Yeah. Ooh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Amani, imani, huyu Yesu ni mwaminifu. Amani, imani, mfalme wa amani, Yesu mwaminifu. Amani, imani, Yesu ni Bwana.
Hallelujah. Welcome to the prophetic station, Altar of God Television, and this is Prophetic Lecture. Be blessed.
Tunafurahia kwa hii neema ambayo Mungu ametupatia, na tunamshukuru Mungu kwa ajili yako, kwa wewe kuwa mtazamaji wa Altar of God Channel. Tunakupongeza, Mungu azidi kukubariki, azidi kukutetea, azidi kukupigania, maisha yako yakutane na nuru ya Kristo.
Amina. Amen. Amina.
Kama ulikuwa umjui Yesu, umjue sasa, umpokee sasa kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Hallelujah.
Nakumbuka kuna clip ya sala ya toba. You can visit and pray with us, believing by faith, connecting in Jesus' mighty name.
Yes. Amen.
Na Mungu hatakuacha kama ulivyo, utakuwa umeokoka muda huu.
Hallelujah. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini leo tuna kitu kipya kidogo, kitu cha tofauti, Altar of God. Tunamshukuru Mungu kwa sababu leo Oktoba, tunamshukuru Mungu kwa sababu Altar of God inafikisha 2 years,
Miaka miwili.
miaka miwili. Tunamshukuru Mungu kwa sababu amekuwa mwaminifu na tumemuona akihudumia maisha ya wengi. Wengi wametupigia simu wakihitaji msaada wa maombezi, wakihitaji msaada wa unabii, wakihitaji msaada wa mafundisho, kwa sababu Biblia inasema wanapotea kwa sababu hawayajui maandiko wala uwezo wa Mungu.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini tunamshukuru Mungu kwa amani yake inayotuhifadhi sisi mioyo yetu.
Amina.
Haleluya. Na wewe pia amani ya Kristo ikuhifadhi moyo wako.
Amen. Amina.
Hauwezi ukawa na amani, una imani kama una amani. Ndio maana sisi ukifungua tu online channel yetu hii ya Altar of God, ndugu mtazamaji, utakutana na kitu kinaitwa Amani Imani.
Hallelujah.
Maana yake inakukumbusha wewe ulinde sana amani ya moyo wako, maana amani ndiyo inalinda sana moyo wako kuliko vitu vyote uvilindavyo, maana ndiko zitokako chemchemi
Linda moyo wako. Biblia inasema
Za uzima.
za uzima. Kwa hiyo moyo unalindwa na nini? Biblia inasema kwamba amani ya Kristo itahifadhi nini? Mioyo yenu.
Yeah.
Kwa hiyo amani ndiyo ina jukumu na wajibu wa kulinda sana moyo wako. Haleluya.
Amen.
Usichukue kufuli ukaenda kuweka kwenye moyo. Haleluya.
Amina.
Mwana wa Mungu, tunabarikiwa sana kuwa na wewe ndugu mtazamaji.
Amina.
Mimi ni Prophet Joseph Pastor. Tunakupongeza, tunafurahi, tunatamani ualike watu wengi zaidi, uambie kwa habari ya hii huduma ya Altar of God, huduma ambayo tunaifanya tukiwa tunajua duniani tunamtumikia Mungu, lakini kuna uzima wa milele.
Yes.
Utamtumikia Mungu duniani, lakini mbinguni ni lazima. Nikutoe kwenye mashaka. Usipokuwa na amani utakuwa unahisi kila muda unahisi umemtenda Mungu dhambi, na utakuwa mtu wa toba za ovyo ovyo. Lakini toba yenye maana ni toba ambayo pia baada ya toba unasikia amani moyoni mwako.
Amina.
Amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndivyo Biblia inasema.
Hallelujah.
Haleluya.
Amina.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nimkaribishe Prophetess Angel Pastor akusomee verse, akusomee Bible verse, akusomee andiko ambalo limejengwa msingi wa Altar of God. Hebu tusomee Prophetess. Welcome.
Amina. Haleluya, mwana wa Mungu.
Hallelujah. Amen.
Fungua Biblia yako katika kitabu cha Zaburi.
Hallelujah. Ndiyo.
Zaburi ile sura ya 43.
Ndiyo, Zaburi sura ya 43.
Naamini Zaburi sura ya 43 kuanzia ule mstari wa 4.
Ndiyo. Kuanzia mstari wa 4 unasemaje?
Amina. Neno la Bwana linasema hivyo, nitakwenda madhabahuni kwa Mungu, kwa Mungu aliye furaha yangu na shangwe yangu.
Ndiyo. Naam. Hallelujah.
Nitakusifu kwa kinubi, e Mungu, Mungu wangu.
Oh, Jehova.
Haleluya.
Amen. Umesikia habari za kwenda nyumbani kwa Bwana. Ni tunaposherehekea au tunapofikisha kutimiza hii miaka miwili ambayo tumeanzisha hii online channel kwa ajili ya kuhudumia maisha ya watu wa Mungu na wana wa Mungu kwa utukufu, ili tujengane, tuimarishane kusudi mwili wa Kristo ujengwe.
Nipende kukuambia kitu kimoja kwamba unapoenda madhabahuni popote, iwe ni madhabahu yoyote, iwe ni kanisa lolote, ni vizuri ukaenda kwa furaha, kwa sababu Bwana ndiye furaha yako, Bwana ndiye shangwe yetu.
Amina. Yako. Ya.
Kwa ni vizuri ukaenda madhabahuni kwa Bwana ukiwa na furaha. Kwa hiyo ni vizuri unapoenda nyumbani kwa Bwana au unapohudhuria kanisa lolote, uhakikishe kwamba ni vema ukaenda ukiwa na furaha ndani ya moyo wako. Haleluya.
Amina.
Ni vibaya sana mwana wa Mungu, sasa hivi wapo watu wanahudhuria kanisani ili wapendezeshe watu, wanahudhuria kanisani wasije wakamuona vibaya, wanahudhuria kanisani kwa sababu wanaogopa maneno ya watu.
Ya. Ya watu.
Lakini sivyo hivyo, tunatakiwa tuhudhurie kanisani au ibadani au madhabahuni kwa sababu Bwana ndiye furaha yetu.
Yetu.
Kwa hiyo amani ya Kristo ikuhifadhi moyo wako. Amani ya Kristo, unapoenda kanisani hakikisha una amani, ili hilo andiko liwe na kazi maishani mwako, na utamuona Mungu na utafurahia, na imani yako haitatingika, imani yako itakuwa imara, imani yako haitayumba.
Amen. Amen. Amen.
Utafanya kila kitu kwa msaada wa Roho Mtakatifu, na utajua hata kumsikia Roho Mtakatifu kwa njia ya amani.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu akubariki sana, mwana wa Mungu.
Amen.
Tunafurahi, tuna celebrate, tunafurahi sana. Prophetess, una neno la kusema kwa our dear viewers?
Amani, imani. Mungu awabariki. Mimi nawaombea tu Mungu azidi kuwabariki.
Amina.
Lakini pia ni jambo jema unapokuwa ukitazama na kukutana na vitu vizuri kama hivi, unashare na mtu unayempenda.
Ndio.
Yeyote yule ambaye unampenda unahisi kwamba huu ujumbe unaweza ukamgusa maisha yake, usiache kushare kwake pia na yeye akaweza kupata neno hili.
Amen. Yes. Yeah. Amina.
Mungu akubariki sana.
Hallelujah. Amen.
Amani ya Kristu itawale moyo wako unapokuwa ukimwabudu Mungu.
Amen. Amani, imani. Amina.
Amina.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Lakini nitoe unabii kidogo. Tunaposherehekea hii miaka miwili ya Altar of God Television, ninatabiri mahali ambapo hapana amani. Yesu akisema nyumba yoyote mtakaoenda watu wakiwakaribisha, amani yenu ikae huko. Wakiwakataa, amani yenu na iwarudie. Amani ya yetu ambayo Mungu ametupatia na hii neema ambayo Mungu ametufundisha ili tujengane kama wana wa Mungu, ndio ambayo tunaiachilia juu yako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes. Amen.
Moyo wako usikose amani, hata kama uko kwenye mambo magumu, amani ikuhifadhi, ili usije ukakosa haki ya kuwa mwana wa Mungu kwa kuhukumiwa na shetani.
Amina. Amen. Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, amani kakae hata kama familia yenu ina mafarakano.
Amina.
Tunaitabiri kwa kuwa wewe ni mtazamaji wa Altar of God na unafuatilia neno la Mungu. Hapa hatupigi habari za kiganga, hatuendeshi habari hapa za kichawi, hatuendeshi kazi za mizimu. Tunamhubiri Bwana Yesu Kristo aliyekufa akafufuka siku ya tatu.
Amina.
Tunatangaza habari za ufalme wa Mungu, tunatangaza habari ya uwezo wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Kwa ndio maana tunasema haya maneno.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo kama ni hivyo, ninaamini Mungu kama aishivyo kwa uaminifu wake, lazima anaenda kutenda jambo maishani kwenu.
Amen. Amen.
Natabiri amani kwenye familia yenu, natabiri amani kwenye kazi yako, natabiri amani kwenye ndoa yako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Kuna watu wanasema watu wanapenda kutabiri tabiri amani.
Amen.
Hao jua walijua hilo andiko ambalo Yesu alisema, amani yangu nawapa, amani yangu mimi nitoavyo sivyo kama ulimwengu. Ingelikuwa ni maneno ya kwetu tungelikuwa wrong.
Amen.
But this is the word of Jesus Christ. Who is above Jesus?
Amen.
Is a prophet above Jesus?
No one.
Never.
No one.
Is a bishop above Jesus? No.
No one.
Is a pastor above Jesus? No. Who is above Jesus? Hakuna aliye juu ya Yesu. Yesu ni yote katika yote.
Amen.
Mungu akubariki. Shalom. We love you. God bless you. Hallelujah.
Amen.
Be blessed.
Amina.
Amani imani.
Amani, imani.
Hallelujah.
Amen.
Signing out. Prophet Joseph Pastor with Angel Pastor. Shalom.
Amen.